Ni salamu kutoka kwa Watanzania waishio nje ya taifa la Tanzania na ndani ya taifa la Tanzania. Salamu hizi zimwende Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yaliyojaa kwenye salamu hizi ni malalamiko ya Watanzania, hasa mara baada ya kuona tukio la kukosekana kwa nishati ya mafuta ndani ya ardhi ya Tanzania. Salamu hizi pia zimejaa maswali mengi ambapo sisi kama TanAfrica tumezipokea na tunaziwakilisha kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla kama zilivyo. Salamu Mheshimiwa Rais. Kwanza tukupe pole kwa majukumu yako ya kila siku ya ujenzi wa taifa la Tanzania. Pili, dua na sala zetu ni kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza siku zote za maisha yako na kukupa afya njema. La tatu, wakati tunafanya dua hizi za kuomba kwa Mwenyezi Mungu upate siku nyingi, afya njema na uendelee kutimiza majukumu yako. Swali tulilonalo, je, unayajua yanayotupata huku mtaani? Yawezekana kabisa ukawa huyafahamu. Lakini leo tunaomba tukueleze ukweli, Mheshimiwa Rais. Watanzania tulio wengi tunahisi kana kwamba tumedharaulika sisi na jamii zetu. Matokeo yake tunaona ya kwamba kikundi cha watu wachache ndicho chenye hadhi ya kufaidi keki hii ya taifa. Mtaani huku tunaelezwa na kuaminishwa eti ya kwamba EWURA wanayo mafuta ya kuishi kwa siku 18 mtawalia. Kabla ya kuanza kwa siku 18, tayari Tanzania imeshaanza kuonja joto ya kukosekana kwa nishati ya mafuta takriban taifa zima, isipokuwa eneo la visiwani Zanzibar peke yake. Lakini mama, hili la mafuta ni moja tu. Bado tunarudi kwenye swala la ukosefu wa dola, jambo ambalo tunapozungumza na wenzetu kutoka kule Zanzibar na visiwani kule Pemba, wanatuambia wao hawana ukosefu wa dola na maisha yao yanaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yaliyokuwa ndani ya vilindi vya moyo wetu, kwa sababu ya kukupenda ndiyo maana tunayazungumza haya, na haya yote tunayazungumza ni kwa sababu ya wema, wala hatuhitaji kufanya magomvi na mtu awaye yoyote yule. Na jingine kubwa, tunaomba wala wewe usituhukumu wala kutuhesabia hatia. Tunajaribu kuitetea kesho yetu na ya watoto wetu. Mama Samia, ulipoanza kuliongoza jahazi la Watanzania kuelekea kwenye nchi ya mafanikio, ukatuwekea ndugu January Makamba kwenye eneo la nishati. Mara tu alipoingia, tulikusikia Mama Samia ukimpatia rungu mchana kweupe ndugu January Makamba kupandisha bei ya kuunganishia Watanzania walalahoi umeme majumbani mwao kutoka shilingi 27,000 mpaka karibu shilingi 400,000 za Kitanzania. Watanzania hawa wanaoitamani kesho yao na ya watoto wao walivumilia, wakitegemea matokeo wenda yakawa ni mazuri kama ilivyokuwa kwa serikali ya awamu ya tano. Lakini kilichopatikana hapo ni tofauti. Kadhia ya kutokupatikana kwa umeme wa uhakika kwa Watanzania ilianzia hapo, na kwa miaka yote toka umedumu kwenye madaraka, tatizo la umeme limekuwa bado ni tatizo sugu ambalo halijawahi kupatiwa ufumbuzi. Jambo lililotushangaza zaidi ni hivi juzi TANESCO iliyokuwa chini ya ndugu Makamba inapatiwa tuzo. Watanzania tukajiuliza, ina maana ni upendeleo ama ni kutufanya Watanzania wajinga? Toka Makamba amekalia Wizara ya Nishati, jambo kubwa ambalo halitoweza kufutika kwenye masikio na historia ya Watanzania ni jinsi ambavyo amekuwa ni bingwa wa kukata umeme kila iitwapo leo, kutoa sababu na visingizio visivyokuwa na tija wala maana. Lakini tofauti na hapo, kwa sababu ya kuzorota kwa nishati ya umeme kumesababisha taifa la Tanzania kuporomoka kiuchumi kwa kiwango kikubwa sana. La mwisho ni kutuondolea kule kuingiza umeme kwa 27,000 mpaka shilingi 400,000. Haya Ni maumivu na majuto kwetu wote wa Tanzania. Na mpaka tunapoiandika barua hii kuiwakilisha kwenye kituo cha TanAfrica, bado hatujajua sababu ya msingi ya TANESCO kupewa tuzo waliopewa. Mwandishi wa barua anaendelea kwa kulitaja jina la Mama Samia Suluhu Hassan tena. Uliwahi kunena kwamba wabaya ni wakijani wenzio mara tu ulipokasimiwa madaraka rasmi kuiongoza Tanzania. Tunajiuliza, hivi huyu unamwonaje? Umemtoa pale ukampeleka wizara ya mambo ya nje. Anaendelea mwandishi kwa kusema, lakini mama, si unapita kwenye mitaa na kuona jinsi ambavyo Watanzania wanahangaika na vidumu vya petroli, huku wakiwa wana tabu pia ya kupata hata nishati ya umeme? Ama wewe haya huyaoni ama unayafurahia? Na aliyeyasababisha umemhamisha wizara. Tunajiuliza, sijui unampenda sana ama kuna kitu unamhofia? Hivi mama Mheshimiwa Rais, ulimuondoa mtu juzi pale kwa sababu tu ya watu kurudisha kadi za chama kule Mtwara. Leo hii unamwacha huyu anayetishia uwepo wako katika kiti ulichokikalia. Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, Watanzania wanaomba wafanyie busara moja ya kuwaondolea ndugu January Makamba, maana historia yake na muhukumu, hakuna pahali alipokaa na palibakia pakawa salama. Mwandishi anaendelea kwa kusema, kwa kuendelea kumwacha ndugu Makamba kuhudumu katika serikali yako ni sawasawa na kujichimbia kaburi. Lakini pia tunajiuliza, je, Makamba ana nguvu kuliko taasisi ya urais na Chama cha Mapinduzi? Ama Mama Samia unaiogopa kauli ya baba yake Mzee Makamba aliyesema watu wazuri hawafi? Ama hata ikitokea ukifa leo yuko mrithi wako? Maneno haya yalisema Mheshimiwa Rais mbele yako kwenye moja ya mkutano wetu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye ulikuja kumwombea radhi Mzee Makamba eti kana kwamba alikuwa amekosea. Mheshimiwa Rais, tafadhali elewa kuwa Watanzania wako nyuma yako. Fanya maamuzi kwa kuiondoa kansa ya ndugu January Makamba ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yako, na tunakuhakikishia kama Watanzania tuko nyuma yako na hakuna atakayekutisha wala kukubabaisha, maana tumeamua kusimama na wewe. Mwisho, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Wako mtiifu katika kujenga taifa, Abubakari. Naam, nilisoma barua hii ni Simon Mzwana kutoka hapa TanAfrica TV, na kwa sasa sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Nini maoni yako?